Nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu. I hope popote ulipo basi kazi iendelee. Hii ni kwa mara nyingine tena tajiri wako mtoto katika ile ziara yangu ambayo nimeianzisha kuwatembelea wale watu ambao nimeweza kuwa inspire. Sasa jambo ni lile lile moja tu, kuwa support wale ambao waliona mimi Ivan Galaxy nafaa kwa niaba yao. Leo nimetembelea ofisi ya ndugu yangu huyu hapa ambaye naye nimemuinspire. Atajitambulisha ni nani mpaka anafika hapa, mimi nina mchango upi kwake. Sitazungumza sana leo zaidi ya kwenda deep kwenye kipindi chetu. Ndugu yangu karibu bwana.
Asante sana. Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha kwa jina, naitwa Azim Haidi Saidi, ni muuzaji wa vipodozi ambaye ninapatikana Mapinga shule stendi. Kwanza nashukuru sana Tajiri Mtoto kufika katika ofisi yangu, umeweza kusapoti vijana wengi tofauti tofauti na mimi nikiwemo ndani ya vijana hao.
Asante sana, nadhani mmemsikia. Leo kilichofanya nifike ofisini kwake ni pamoja na kuwadhihirisha Watanzania na dunia nzima, kwa maana ya kwamba tunachokifanya ni sahihi. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha Ijue Dawa Ujitibu Mwenyewe. Sasa kwa nini nimekuja katika ofisi hii? Watu wengi wanaweza wakashangaa kwamba kwa nini daktari aende kwenye cosmetics? Jamani, drug medicine zimeungana na cosmetics kwa sababu zote zinadili na afya ya mwili wako. Sasa tajiri, nazingatia afya yako wewe ili uweze kupambana na mambo mengine kwa ajili ya kujenga taifa. Leo nakuja na solutions kwenye skin diseases and conditions. Kitaalamu tunaweza tukaita dermatology. Sasa magonjwa ya ngozi wengi tunayajua. Tunafahamu magonjwa ya ngozi yako ya aina tofauti tofauti. Kuna impetigos, kuna folliculitis, kuna abscesses, kuna magonjwa mengi sana ambayo yana affect ngozi. Na haya magonjwa yamkini sababu kubwa ikawa ni bacteria. Na kuna bakteria wa aina tofauti tofauti tunajua. Kuna bakteria gram positive na tuna bakteria gram negative. Sasa mara nyingi bakteria ambao huwa wana affect ngozi ni Staphylococcus. Nadhani wengi mnajua hawa bakteria Staphylococcus aureus. Hawa ni sababu kubwa sana kwenye upande huu wa ngozi. Sasa Ijue Dawa Ujitibu Mwenyewe, nilikwambia ni bure kabisa. Sasa leo nikaona hapana, kabla sijaingia kwenye dawa ambazo tutazitumia kama antibacterial, hebu ngoja kwanza tuje kwenye vile vitu ambavyo unapaswa kuvitumia ili kuitunza ngozi yako. Na ndiyo maana ya kumtembelea Azim Cosmetics, kwa sababu na yeye ni mtaalamu wa ngozi, ndio maana anadili na cosmetics. Bwana Azim, bwana, sababu ya daktari kukutembelea leo kwanza ni kupata solutions kwenye shida za ngozi.
Naam.
Najua upande wako wewe wanakuja watu wengi sana wakiwa wana shida za ngozi. Sasa nimekuja leo tusaidizane kuwaeleza Watanzania. Umeelewa? Ni vitu gani ambavyo unapaswa wavitumie kwa ajili ya kuitunza ngozi yako.
Yep.
Naona ngozi yako inanawiri sana bwana.
Asante.
Ni vitu gani ambavyo wanapaswa kuvitumia aidha usoni au mwili mzima au nywele ili waweze kupata ngozi smooth?
Kwanza kabisa ningependa kuanza na urembo wa ngozi kwa ujumla kabla ya kuanza na urembo wa nywele. Urembo wa ngozi una vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa kutumia. Urembo wa ngozi huwa tunasema sometime huwa unagawanyika katika aina tatu. Ngozi huwa mara nyingi wateja wanaofika ofisini wanakuwa na ngozi za aina tatu. Kuna ngozi ya mafuta ambayo tunasema oily skin, tuna ngozi ya ambayo ni dry skin ambayo tunasema ni ngozi kavu, na pia tuna ngozi ambayo ni normal skin ambayo tunasema ni ngozi ya kawaida. Na katika urembo wa ngozi wateja tofauti tofauti huwa wanakuja na tunaangalia nature za ngozi zao, tunawapa huduma kutokana na asili ya ngozi ya mteja ambayo anayo. Na maana pia tunapenda kuwaomba wateja wakifika maofisini waombe ushauri ili wapewe bidhaa ambazo zinaendana na ngozi zao. Kwanza kabisa katika uso kuna vitu ambavyo uso unapenda kutumiwa. Uso huwa unapenda katika matumizi ya kawaida, mteja anayenunua kama let's say ana uso wa mafuta, inapendeza zaidi awe na facial ambayo ni kwa ajili ya ngozi ya mafuta, na pia inapendeza awe na face cream au mafuta ya usoni ambayo pia yanaendana na uso wake, huwa tunasema mafuta ambayo ni for oily skin. Na vile vile kama ana uso mkavu anatakiwa atumie facial na pia atumie kitu ambacho ni mafuta ambayo ni face cream kwa ajili ya mtu mwenye ngozi ambayo ni dry, tunasema dry skin. Na pia kama ana ngozi ya kawaida anatumia mafuta ambayo ni face cream ambayo ni for normal skin, bila kusahau facial kwa ajili ya kusafishia uso wake na kutoa uchafu ambao unazalisha bakteria wengi katika uso wake. Hicho ndo cha kuzingatia. Lakini akishapaka face cream ni vizuri pia atumie sunscreen kwa ajili ya kuzuia mionzi ya jua isimuathiri usoni. Lakini tuna baadhi ya product ambazo ni nzuri sana kama product ya Deluxe, ambayo Deluxe product ni product ambayo yenyewe ina sunscreen, ni face cream ambayo moja kwa moja ina sunscreen ambayo mteja anaweza akainunua akaipaka, na akishaipaka juu huwa inatengeneza form of powder ambayo ile inakuja juu ya ngozi kama layer fulani kwa ajili ya kumtengenezea uso wake kukinga mionzi ya jua isimuathiri. Na anaweza akaitumia usiku na asubuhi kwa sababu huwa haina madhara na inajulikana na ni product ambayo kwa mteja yote ambaye anaweza akaitumia product hii ni lazima atoe matokeo ambayo ni positive zaidi bila kujalisha yeye ana ngozi aina gani, kwa sababu Deluxe product ni product ambayo yenyewe ni inamfaa mtu wenye aina yote ya ngozi, ambao tunasema ni oily skin, normal skin, dry skin, wote mnatumia Deluxe product kwenye upande wa uso wako au nyuso zenu. Lakini pia naweza kuzungumzia upande wa mwili. Upande wa mwili ni vizuri sana mtumie body cream ambayo ni kwa ajili ya mwilini. Body cream ambazo ni nzuri sana zipo madukani, lakini mjitahidi sana kutumia product ambazo zingine hazina viambata sumu kama hydroquinone, mercury, zebaki, sababu vipodozi hivyo ambavyo havina viambata hivyo havina madhara katika ngozi yako. Ngozi yako itaglow vizuri, itapendeza sana bila kuathirika na kipodozi cha aina yoyote au kemikali ya aina yoyote. Kwa hiyo product hizo ni nzuri na zipo madukani, lakini madukani pia wauzaji ni vizuri pia wawe wanajaribu kutoa ushauri vizuri ili wateja mzidi kujenga na kulinda ngozi zenu zaidi.
Nadhani umemsikia kwa tiba ya ngozi. Sasa hapa tuna Deluxe. Deluxe umesema ni nzuri kwenye upande wa
Wa uso wa uso ya
facial, wa uso, si ndio? Ambayo inatengeneza kama
inakuwa na uwezo wa kuwa na nguvu ya kukinga jua moja kwa moja.
okay, fine. Hii sasa ni in form of powder. Tuna sabuni gani ambazo pengine ni nzuri kwa ajili ya kuua bakteria?
Sabuni ambazo ni nzuri ni sabuni ambazo ni antibacteria. Sabuni ambazo ni antibacteria ni sabuni kama Skin Doctor, this one, sabuni ya Skin Doctor. Sabuni ambayo ni Tetmoso, Dettol, Protex, Dove, sabuni ambazo madermatologist wameweza kuziprove kama sabuni ambazo ni dawa. Sabuni hizo ni nzuri kwa ajili ya kuua bakteria, na tunashauri zaidi mteja ambaye anatumia sabuni hizi wakati mwingine anaweza akabadilisha asizoee kutumia sabuni ambazo ni antibacteria. Sabuni ambazo ni antibacteria huwa zina nguvu ya kuua bakteria wale wazuri na wabaya walioko kwenye ngozi, na kuna baadhi ya sabuni ambazo unaweza ukazifanya zikawa sabuni zako mwendelezo katika hizo aina ya sabuni ambazo ni antibacteria. Sabuni hizo ni sabuni kama Dove.
Dove soap ni sabuni ambayo mteja unaweza ukainunua ikawa sabuni yako mwendelezo, kwa sababu yenyewe huwa inaaminika kwamba ni sabuni ambayo haina uwezo wa kuua bakteria wazuri na wabaya, ukiachana na sabuni zingine kama Tetimoso, Dettol, Protex na aina nyingine. Hiyo ndo sabuni yenye uwezo wa kutumia kila siku na isikuletee madhara ya aina yote.
Okay, nadhani mnaweza mkawa mmeiona, inaitwa Dark Spot Remover. Inapatikana ofisini kwake.
Mapinga shule stendi, karibuni sana wateja.
Okay, sawa. Sasa hapo tumezungumzia, nimesema lazima ufaidike na hichi kipindi cha Ijue Dawa Ujitibu Mwenyewe. Tumetoka kwenye bakteria. Tumetoka kwenye bakteria na nimekutajia yes, ambao ni ngozi.
Ambao ni ngozi, tunaenda kwenye nywele.
Bakteria ambao wanasababisha matatizo kwenye ngozi nimekutajia ni Staphylococcus aureus, unawafahamu. Hapo sasa nilikuwa nazungumza kwenye bakteria. Sasa niende kwenye fungus. Ngozi huwa ina infections, inakuwa affected pia na fungus. Nadhani tunaweza tukawa tunafahamu. Jamani, mjue fungus na bakteria ni vitu viwili tofauti. Lazima tuelewane hapo. Sasa tumetoka kwenye bakteria, nao tunaingia kwenye fungus. Kwenye upande wa fungus ngozi inaathirikaje? Kuna fungus ambao huwa wanaathiri. Nadhani mnaweza mkawa mnafahamu vibarango. Wengi mtakuwa mmejua, mmeona vibarango ni nini na vinaathiri vipi. Lakini pia tuna fungus ambao wana attack kwenye hair growth. Ukimnyoa mtu unaona kuna kama vishiringi shiringi ambavyo huwa vinatokea kichwani. Sasa hapa pia tutapata suluhisho kuwa ni vitu gani ambavyo vizuri kutumika kwa watu wenye fungus. Na hii fungus inapatikana sehemu tofauti tofauti. Kuna fungus wanaoingia sehemu za siri, lakini pia kuna fungus wanaoingia kwenye maeneo ya makwapa, fungus wanaoingia kwenye mabega wana attack, lakini fungus wa kwenye nywele. Na hapa tunazungumzia tinea corporis zipo nyingi, tuna tinea pedis zipo nyingi. Vipi kwenye product zako? Ni product gani nzuri ambazo huwa unazitumia kwa watu wanaokuja na matatizo ya fungus?
Kwa watu wanaokuja ofisini hapa kwenye duka langu ambalo ni cosmetics, mara nyingi huwa nawaeleza wafike maduka ya dawa makubwa, lakini pia huwa nawapa direction kwamba ni vizuri pia mtu ambaye anaathiriwa na fangasi aweze kupewa sabuni ambayo ni antibacteria, na aweze kupewa dawa ya kumeza, na pia aweze kupewa dawa ya kupaka sehemu zile ambazo zimebia affected. Kwa hiyo wateja wangu wengi wanaofika katika ofisi yangu huwa nawaambia kama wamekuja na tatizo kama hilo la fungus, huwa na direct moja kwa moja waweze kufika maduka makubwa ya dawa, na nawaelekeza kwamba waweze kupewa products za tatu, yani aina tatu, waweze kupewa dawa ya kupaka, waweze kupewa sabuni ya kuogea ambayo ni antibacteria, na waweze kupewa sabuni, waweze kupewa dawa ya kumeza. Hicho ambacho huwa ninafanya mara kwa mara kwa wateja wengi na wananiletea matokeo ambayo ni positive kabisa.
Okay, sahihi. Sasa nadhani unaweza ukawa umepata kitu. Kwa upande wa dawa za hospitali, nadhani kuna antibacterial, lakini pia kuna antifungal. Hizi sasa utazipata hospitali, hautozipata huku. Naendelea kukupa elimu ya Ijue Dawa ili uweze kujitibu mwenyewe nyumbani, au hata unapoenda pharmacy uende kununua dawa ambayo tayari ulishaijua. Tumalize na hili la mwisho. Mtaalamu wa ngozi, kijana wangu, tumalize na hili la mwisho.
Na
Ni mafuta gani ambayo mtu hatakiwi kabisa kupaka usoni?
mafuta ambayo mtu hatakiwi kupaka usoni zaidi ni mafuta ambayo yana viambata vikali sana, viambata ambavyo huwa kwenye vinaonyesha, ni kama mwanzo nilivyoeleza, kama mlinisikia, kuna viambata vinaonyeshwa katika kipodozi chako kama hydroquinone, mercury, zebaki. Sababu kama mteja ataweza kupaka kipodozi cha aina hiyo, huwa kinaweza kikamuathiri usoni kama kuwa na wekundu kwenye macho kwa sababu ya jua linavyokuwa linamchoma. Kwa hiyo vipodozi ambavyo vina hydroquinone ni vipodozi ambavyo havifai kupakwa katika uso wako.
Okay, nadhani sasa tunaweza tukawa tumepata fundisho kupitia kipindi hiki. Sina la ziada, nadhani kipindi changu kimeishia hapa cha Ijue Dawa na Ujitibu Mwenyewe. Kwenye hii skini tutazungumza baadaye ni tiba gani sasa kiasili, kwa maana ya yale matunda, mizizi, majani ambayo yatatumika ikiwa umepata fungus au bakteria wamekuathiri kwa kiwango kikubwa. Ila kwa leo nimekuja kumtembelea ili kukuelekeza wewe ambaye unatumia vitu vya kemikali, kipi ukiepuke, kipi ukiache na kipi ukitumie, sabuni gani uitumie ili kuilinda ngozi yako na sabuni gani hupaswi kabisa kutokuitumia. Wanakupataje?
Wanaweza kunipata kwenye namba ya simu ambayo ni 0672 87 33 80. Narudia tena namba ya simu nataja 0672 87 33 80. Karibuni sana wateja wetu, tunawapenda sana na tunawaomba mkifika maofisini muombe ushauri. Karibu sana sana sana, tunawapenda.
Okay, kwa walioko Dar es Salaam wanapanda gari za wapi kwenda wapi?
Kwa walioko Dar es Salaam, unapanda magari ya Bunju. Ukifika Bunju kuna bajaji, unaweza panda bajaji au ukaja moja kwa moja ukipanda gari za Bagamoyo Road, unashuka kituo kinaitwa Mapinga Shule Stendi. Ukishuka Mapinga Shule Stendi, duka la vipodozi, utaona bango kubwa limeandikwa Azim Cosmetics. Unaweza ukafika hapo ukashuka na ukaingia dukani kwa ajili ya kuomba ushauri wa urembo wa ngozi yako pamoja na nywele. Tutakuhudumia vizuri na hautojutia, kwa sababu tuna wateja wengi ambao tayari wameshapata matokeo mazuri sana sana. Kwa hiyo hata ukiwa mbali tunaweza tukakutumia mzigo wako kwa uaminifu kabisa bila shida na ukasaidiwa tatizo lako.
Asante sana bwana. Asante.
Asante. Asante sana bwana tajiri mdogo.